Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, nami Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Nitaanza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata ilipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ile ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza akisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunaona hapa maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Yesu aliwasisitiza wanafunzi wake wasifanye jambo lolote mpaka watakapovishwa nguvu kutoka juu, na akawaelezea kwamba watapokea nguvu akisha kuajilia juu yao Roho Mtakatifu. Kisha baada ya hapo watakuwa mashahidi katika Uyahudi, katika Yerusalemu na katika Samaria. Na anaeleza ya kwamba mara baada ya kuvikwa nguvu ndivyo ambavyo mtapata nguvu na ujasiri wa kwenda kuwahubiria hawa watu. Kabla ya hapo msitoke, kaeni msitoke mpaka mtakapopokea nguvu. Na tunaona hapa akina Petro baada ya kupokea nguvu wakaanza kuhubiri Injili kwa ujasiri usio wa kawaida na kwa mafuta yasiyo ya kawaida, kwa sababu walishukiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona katika ulimwengu wa roho ni namna gani ambapo mambo hayawezi tokea, ambapo yana muunganiko na mwili kama haujajazwa na Roho Mtakatifu. Nataka niongee kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Namna gani ambapo huwezi ukajiambatanisha kwa mafanikio kama haujashukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na hii inatumika mahali popote. Kama kazini kwako, hakikisha umejawa Roho Mtakatifu kabla ya kwenda kuanza kazi yako, ili upate kibali, kwa sababu Roho Bwana akijaa ndani yako anaachilia mafuta kwa wakati wake na uhitaji wake. Unapokuwa kazini umejawa Roho Bwana, anaachilia kibali, mafuta ya kibali, anointing, upako wa kibali. Unajikuta kila unachokifanya unakubalika tu, unajikuta kila unachokifanya kinafanikiwa, ni kwa sababu unatembea kwenye mafuta. Lakini wewe mfanya biashara, Roho Bwana akishuka ndani yako na Roho Bwana akifurika ndani yako, unajikuta tu biashara zinaenda, wateja wanakuja, unashangaa mauzo yanapatikana pasipokuwa na hasara. Unakuta tu mipango yote uliyoipanga inatimilika kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu ambao umeachiliwa ndani yako. Lakini pia tunaenda kwa mwanafunzi ambaye upako wa Roho Mtakatifu uko ndani yake. Pale ambapo upako umeshuka, hata mitihani anaifanya anakuta Roho Bwana anamkumbusha yale yote ambayo anapaswa kuyajibu katika mtihani wake. Anamkumbusha, anamfundisha asome nini. Kwa wale wanafunzi wanajua huwa kuna zile preparation before, yani maandalizi kabla ya mtihani, na unajikuta pale unatafuta wanasema possible questions ambazo zitatoka, alafu anaangalia na answers zake, anaangalia na majibu yake. Kwa hiyo unajikuta kama umejawa Roho Bwana, Unapitishwa mle mle mwenye maswali ambayo yanatoka kwenye mtihani, na unapita, unajua majibu yake, na unaingia unakutana nayo. Lakini asiyejawa na Roho Mtakatifu anasoma analoweka na miguu kwenye ndoo, lakini asubuhi anaamka kuingia kwenye chumba cha mtihani, hakuna hata moja lililopitia. Hakuna, anajikuta ametumia nguvu nyingi za mwilini, lakini hakuna matunda. Ni kwa sababu hakuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia maandiko yanaeleza ya kwamba Roho Bwana akifurika ndani yetu anatuelekeza nini cha kuongea. Na unapoenda kuongea mahali popote, iwe ni mahakamani, iwe ni kwenye vikao, iwe ni vyema kwa mema au kwa mabaya, uwe una Roho wa Bwana amefurika ndani yako, utaongea kwa usahihi wake. Iwe ni kwenye kujibu maswali, utajibu kwa usahihi wake. Iwe ni kwenye kuaddress kitu, kama unaenda kufanya presentation, unaenda kuongea kitu mbele ya hadhara kubwa, katika public kubwa, basi unapoenda ukiwa umejawa Roho wa Bwana, unaongea yale mambo yanayo make sense. Ndio unakuta watu unaongea kidogo wamepiga makofi au wanatingisha vichwa, wanaonyesha kwamba huyu mtu anaongea kitu ambacho hakika ni relevant, yani kinaenda sawasawa na yale mambo aliyoyatarajia. Kwa hiyo unapofurika Roho Mtakatifu katika kila kona, Roho wa Bwana anaachilia mafuta sawa sawa na uhitaji wa kile ulichofurika pale. Kama we ni mkulima, basi Roho wa Bwana atakwambia ya kwamba panda kitu fulani, na utakapoweka mkono wako kupanda, uwe una uhakika, kwa sababu ulikuwa umefurikwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Yale mafuta yataenda kusababisha ulichokipanda kiote, hakitazaa mapoza, lazima kiote, na mwisho kitaenda kufanikiwa, na mwisho kitaenda kuzaa matunda. Ni kwa sababu aliyefanya ana upako wa Roho Mtakatifu. Tunaona tu tukienda mbali, tunaona hata Sauli alipojawa na uwepo wa Roho wa Bwana alitabiri, na wakati yeye sio nabii, lakini alikutana na kundi la manabii kwenye ile Samueli wa kwanza 10:10, utasoma pale, alikutana na kundi la manabii na yeye akatabiri kwa sababu ya ule upako, ule nguvu za Roho Mtakatifu zilizomfunika Sauli. Kwa hiyo tunaona kabisa tukija kwa Daudi alivyopakwa mafuta tu, mafuta alivyomiminika, maandiko yanasema Roho ya Mungu ikaja ndani yake, juu yake kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kwa hiyo kumbe kuna roho ya Bwana inayokuja kwa nguvu isiyo ya kawaida kwa mtu aliyeachiliwa, aliyopakwa mafuta. Kwa hiyo hata wewe unapofurika uwepo wa Bwana, kuna roho ya Bwana inakuja ndani yako kwa nguvu isiyo ya kawaida. Jana nilikuwa nimetangaza kile kitu ambacho Roho wa Mungu aliniambia ya kwamba katika mlima huu wa mlima wa maombi, ukiachana kwamba kila mmoja atakuwa akiweka akipanda mbegu pale ya sadaka yake, lakini akasema Mungu akasema nitafutie partners ambao nitaweka roho yangu ndani yao, halafu nitaachilia roho ya kufanikiwa ndani yao. Hayo ndio maelekezo ambayo Mungu alinipa. Kwa hiyo nikaandika jana kwenye message kwenye yale magrupu yetu, alafu nikawaambia, nikatoa maelekezo kwamba watu waje inbox, alafu apate link ya kujiunga na lile grupu la partner wa mlima wa maombi, ambao hata wewe kama hukusikia hiyo uisikie sasa, kwamba unaweza ukaja kwangu inbox nikakutumia hiyo link, ukaja ukasema mtumishi, naomba nitumie ile link ya partners wa mlima wa maombi, nitakutumia, utajiunga na hilo group. Lakini Roho Bwana wakati ananiambia akasema, ninaenda kuwabariki hawa watu kwa namna ambayo hawajawahi barikiwa, ili wakatumike kwa ajili ya mlima. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao watakuwa wakisema leo natoa hii sadaka kwa ajili ya mlima, najua kuna muda mwingine Mungu ataniruhusu nitangaze baraka kwamba kuna kitu fulani kinahitajika mlima wa maombi, ili kila mmoja ashiriki zile baraka. Lakini Mungu akasema nitafutie partners hawa ambao watajicommit kila mwezi kwa ajili ya kuhusika na ule mlima. Sasa kuna kitu cha ajabu Mungu alisema na mimi ya kwamba anaenda kuwabariki, anaenda kuachilia mafuta, anaenda kuwabariki kwa namna ambayo haijawahi tokea. Anaenda kuachilia mafuta kwa namna ambayo haijawahi tokea. Halafu haijalishi wako kwenye kipato gani, haijalishi wapo kwenye mazingira gani, lakini kwa watakaposema ndio, mafuta yanaambatana nao, upako unaambatana nao, wataendeshwa kwenye utajiri usio wa kawaida. Milango itafunguka mingine ambayo hawajawahi kuiona hapo awali. Yamkini wanaangalia fedha zao kutoka kwenye vyanzo vya fedha za kila siku, labda mshahara, labda kazi. Lakini unaposema nataka kuwa partner wa mlima wa maombi, Hivyo havitoshi kwa Bwana, anaenda kuachilia mafuta. Kama ataachilia mafuta kwenye biashara yako, basi profit haitakuwa ile ya mwanzo. Kama ni kwenye mshahara wako, mshahara wako hautakuwa wa kawaida. Kama ni kwenye kazi za mikono yako, Bwana anaenda kuzibarikia, iwe ni mashamba, iwe ni chochote. Lakini Mungu amesema na mimi kwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kwamba anaachilia mafuta juu yao. Na ukiachiliwa mafuta, angalia Sulemani alivyoenda kwa Mungu, akasema, Mungu akasema unataka nini? Akasema nataka hekima. Akasema sikiliza, hekima inakuja na package ya utajiri. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo mafuta ya utajiri yaliachiliwa kwa Suleiman, na anasema hapana mtu aliyekuwa tajiri kama Suleiman, na mpaka leo hapana mtu aliyekuwa tajiri kama Suleiman. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafuta yaliachiliwa. Sio kwamba alikuwa analima sana, sio kwamba alikuwa anafuga sana, hivyo ni vitu vya baadaye. Mafuta, anointing inaachiliwa ndani ya mle mtu, alafu anaanza kufanya vitu visivyo vya kawaida, na mafuta yanaanza kuleta vitu visivyo vya kawaida ndani ya maisha yake. Kwa hiyo hata wewe unapoenda kazini kwako, hakikisha unayo mafuta Roho Mtakatifu. Katika biashara zako hakikisha anointing ipo ndani yako. Katika ajira yako, ama umeajiri watu, upako lazima uwepo, mafuta lazima yawepo ili upate muunganiko na zile baraka zilizokusudiwa ndani yako. Nataka niombe sasa. Ni matumaini yangu ya kwamba Roho wa Bwana amesema na maisha yako na Roho Mtakatifu ameachilia ndani yako jambo jipya, kwa sababu maandiko yanasema hata namna ya kuomba, usiombe kabla haujafurika Roho wa Bwana. Maana sisi hatujui kuomba jinsi pasavyo, bali Roho wa Bwana huomba kwa kububujika ndani yetu kusikuweza kutamkwa. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ndio kila kitu kwa mwamini, na lazima awe connected na nguvu za upako wa Roho Mtakatifu ndipo aweze kufanya jambo lolote la kiroho. Mimi hapa siwezi nikakuhubiria hivi nilivyokuhubiria kama sina mafuta, kama sina muunganiko. Ninavyotamka, kuna watu wameathiriwa na maneno machache ninayoachilia kwamba barikiwa kwa jina la Yesu. Huwa huelewi tu kilichoambatana kwenye lile neno, ama natamka baraka za kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Hayo ni maneno ambayo huwa nayatamka mara kwa mara, kwa sababu kila neno nimelithibitisha katika Roho na limethibitishwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu kuachilia baraka kwako. Kwa hiyo usipende stori nyingi ambazo hazina mafuta. Tafuta neno moja linalotoka katika kinywa cha Bwana ambalo litaachilia mafuta ndani yako ya kufanikiwa kwenye hilo jambo. Kwa hiyo usiathirike nikikwambia neno moja tu, barikiwa kwa jina la Yesu, ama nikikwambia funguka kwa jina la Yesu. Usije ukaathiriwa ukadhani ni maneno machache yana nguvu ndogo. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana lililoachiliwa kwa mtumishi wake lenye uvuvio wa Roho Mtakatifu limebeba majibu ya uponyaji wako. Kwa hiyo usiathiriwe na neno na maneno machache. Mmoja kati ya wale naonana nao wengi wanasema, mchungaji, nilikatishwa tamaa, nimekuambia mambo mengi, umenijibu maneno mawili. Mambo yako mengi ulioniambia yanajibiwa na maneno mawili yaliyobeba mafuta ya Roho Mtakatifu, yaliyobeba funguo ya uponyaji wako na uzima wako. Kwa hiyo usiogope, kinachojalisha sio wingi wa maneno, mafuta yaliyoambatana kwenye yale maneno. Mungu akubariki sana. Kuna jambo jipya limezaliwa kwako siku ya leo, na nipende kuchukua nafasi hii nikukaribishe kwa partner wa Mlima wa Maombi. Ingia kwenye inbox yangu, andika kwamba mchungaji, nitumie linki ya group la partners wa Mlima wa Maombi. Nitakurushia hiyo linki na maelekezo mengine utayapata huko. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno uliloliachilia asubuhi ya leo, neno lililokuwa na mafuta yako Roho Bwana, kwa vile ambavyo unaenda kumuinua mtu mmoja na kuachilia mafuta ndani yake, hata vile aweze kuomba sawasawa, hata anapoenda kazini apate kuwa na muunganiko wako Roho Bwana, anapoenda kwenye biashara zake apate connection yako Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, ile neno uliloliachilia leo likazae matunda na likapiga kelele katika ulimwengu wa roho, na neema yako Bwana ifunikayo ikamfunike mtu anayenisikia wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako lina pumzi ya uhai, ule uhai ulio katika neno lako ukaachiliwe ndani ya maisha haya, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 982517 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.